Yes, bana, kikubwa shukrani sana kwa kuwa ambaye unachukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante sana kwa kuwa ambaye unazidi kutufuatilia katika taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuwekea kila siku. Bana, siku ya leo na story ambayo ningependa tuzigusie kutoka Tanzania, lakini vile vile sitosahau kutoka Uingereza. Kuna kitu kimoja ambacho kimewakosha Watanzania, na hii ni baada ya ujio wa tamko la Waziri Mkuu wa Uingereza. Kitu alichokuzungumza nitakufahamisha hapa hapa ndani ya GeeMedia TZ, ambacho wengi wao wamekitafsiri kama na yeye kafuata nyayo za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli juu ya kile ambacho aliamua kukifanya katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu. Bana, siku ya leo tuanzie Dar es Salaam kwanza, ambako ubalozi wa Marekani hapa nchini umewatahadharisha wananchi wake ambao wanaishi Tanzania. Wamezidi kusimama na kusisitiza katika kauli yao ya kwamba katika mkoa wa Dar es Salaam uwezekano wa kupata homa kali ya mapafu ni mkubwa sana, hivyo wamesisitiza watu wake kwamba wazidi kubaki ndani, wazidi kuchukua tahadhari, na kitu cha msingi ambacho wanapaswa kukifanya ni kuhakikisha kwamba hawaruhusu watu ambao wanahusika kuingia katika maeneo yao. Bana, ni kitu kikubwa sana ambacho balozi wa Marekani wameendelea kukifanya. Tanzania Mei 18 ilitangaza kwamba itakuja kufungua anga lake, na tayari swala hilo limeshafanywa kazi, kwani baadhi ya watu wengi katika uwanja Kilimanjaro International Airport wameanza kuzungumza ya kwamba tayari watalii wameshaanza kuingia katika nchi ya Tanzania kama agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alilozungumza kipindi akizungumza na vyombo vya habari. Lakini ubalozi wa Marekani siku chache zilizopita pia walitoa taarifa juu ya kuwazuia watu wake, na siku ya leo wameona watoe tena taarifa hiyo ili kusisitiza kabisa kwamba wananchi wake wasitoke ndani na wasisafiri kwenda sehemu yoyote, na wanajua kabisa kwamba Tanzania imefungua anga toka Mei 18 mwaka 2020. Bana, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwa nini ubalozi wa Marekani ulioko chini ya Tanzania, kwa nini unapingana na maamuzi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliagiza kwamba watu wasijifungie ndani na wasichukue tahadhari zaidi, kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakishawishiwa kwamba wajifungie ndani, sio wafanye nini. Rais kwa upande wake amesema kwamba kujifungia ndani kumekuwa kukipunguza kinga za mwili, ndio maana hakuwafungia Watanzania wake na Marekani ambao wanaishi Tanzania. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakiwashangaa kwa nini kwa upande wao wameamua kuchukua maamuzi kwenda kinyume na Rais wa Jamhuri ya Muungano bana. Lakini mbali na hilo, kuna story nyingine tena kutoka Uingereza ambako Waziri Mkuu wa Uingereza anayefahamika kama Boris Johnson siku ya leo naye ameweza kutoa tamko ya kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020 shule zote za msingi zitafunguliwa na wanafunzi watarudi shuleni kwenda kuendelea na masomo hayo. Bana, kauli nimekuambia kwamba imewakosha Tanzania, kwani tarehe ambayo waziri mkuu aliyoitangaza Boris Johnson ni sawa na tarehe ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyotangazia umma kwamba vyuo vikuu pamoja na kidato cha sita vitafunguliwa na wanafunzi wataendelea na masomo yao siku ya leo. Ndio maana Watanzania wengi wameweza kufurahia sana na wameweza kuandika katika mitandao ya kijamii ya kwamba kumbe rais wetu alikuwa sahihi kwa yale ambayo ameyazungumza. Bana, mpaka sasa Uingereza bado ina watu wengi sana wenye maambukizi ya homa kali ya mapafu, lakini kitu cha msingi ambacho pia nao wamekiona ni kwamba tutawafungia watu wetu ndani mpaka lini? Ndio maana wakaamua waruhusu ili kutoka nje na kuendelea na mishemishi nyingine, kama ambavyo baadhi ya mataifa wamelegeza masharti na kuwaruhusu watu kwamba warudi nje bana. Lakini vile vile ukiangalia pande za Kenya pamoja na Uganda, viongozi wao pia wameonyesha msimamo kabisa kama ule ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alionyesha siku ya awali, kwani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kusema kwamba hatofungiwa Tanzania na kuonekana kwamba wanafuraha, ndiko ambako Uhuru Kenyatta naye kwa upande wake aliamua kuja na kuzungumza na vyombo vya habari ya kwamba asingependa pia kuendelea kuwafungia Wakenya, kwani akiwafungia ataendelea kuwafungia mpaka lini? Tamko hilo limewakosha watu wengi sana, na wakasema rais wetu aliwafungulia njia na sasa na wao wameona ni namna gani ambavyo wanatakiwa waishi ama namna gani ambavyo wanatakiwa wafanye mambo yao. Lakini vile vile Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda naye kwa upande wake alisema hatofunga mipaka kama baadhi ya nchi ambazo zilitangaza kufanya hivyo. Alisema yeye anajua umuhimu wa nchi ambazo zinamzunguka Uganda, na kitu atakachokifanya ni kuhakikisha tu kwamba madereva hasa ambao wanabainika kwamba wana maambukizi ndio akiingia katika nchi yake watafanywa vipimo, na kama mtu ana maambukizi ya homa kali ya mapafu basi anaweza kurudishwa katika nchi yake. Bana, issue imekuja siku chache tu baada ya rais naye kuzungumza swala hilo, ndiko ambako Yoweri kwa upande wake akaamua kulisisitiza na kukazia, na ilikuwa siku chache tu baada ya Kenya kufunga mipaka yake na Tanzania pamoja na Somalia, licha ya kwamba kwa Tanzania na Kenya tayari wameshatatua, lakini kwa upande wa Somalia na Kenya bado sijapata taarifa yote ambayo inahusiana na janga hili la homa kali ya mapafu. Bana, kwa ujumla hizo ndizo story ambazo ningependa nikusogezee siku ya leo kuhusiana na msimamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu na kwa namna ambavyo umepokelewa, lakini vile vile kwa namna ambavyo viongozi kutoka katika mataifa mbalimbali wamehakikisha kwamba wanaofanyia kazi na kufuata katika yale yaliyozungumzwa ili kupambana na janga hili la homa kali ya mapafu. Lakini swali kubwa sana kwa Tanzania ambao wanajiuliza mpaka leo, kama nilivyokuambia, kwa nini Marekani mpaka leo hii wanazuia raia wake kutoka nje? Ukiangalia Tanzania ina mabalozi wa nchi karibia zote duniani, lakini Marekani ndio ambao wamekuwa kipaumbele zaidi kutoa tahadhari kwa wananchi wake ambao wanaishi Tanzania, kitu ambacho Kwanza walio wengi na katika mitandao ya kijamii ni story ambazo zinasambaa pamoja na maswali ambayo amekuwa akiulizwa sana kwa walio wengi ya kwamba kwa nini wao ndio wanakuwa wa kwanza kabisa kufanya hivi. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya. Kama kawaida, behind the mic, behind the mic ni the one and only the super special boy ambaye nimetumia muda wangu kwa ajili ya kukufahamisha haya ambayo ungepaswa kuyafahamu kwa ufupi kutoka Marekani, lakini vile vile kutoka katika nchi ambazo zimeappreciate kauli na msemo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tunasema Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais John Pombe Magufuli. Kwani watu wengi wanaamini ya kwamba hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo ameletewa Tanzania ama.